Mambo vipi? Metro Media TZ. Tukutana na dada hapa, tunataka tupige naye story mbili tatu, na imani pia tutachomuuliza atatujibu vizuri, au sio bwana? Mimi naitwa DZ Don Davidon aka Mr Newspaper. Mambo ati?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Jacqueline unaka Jacqueline.
Jacqueline. Yes.
Okay, Jacqueline. Jacqueline unakaa wapi?
Mimi nakaa Kibamba. Ni siko peke yangu.
Ah, upo peke yako?
Eh, siko peke yangu. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kupumzika hapa, wenzangu wako huko.
Umekuja na nani?
Wanatembea tembea kidogo.
Ah, umekuja na familia, si ndio?
Ah.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Furaha unaitumia wakati gani na raha unaitumia wakati gani? Tuanze na kimoja hapo.
Furaha naitumia wakati gani na raha naitumia wakati gani? Mbona swali gumu?
Kwa sababu kuna tofauti ya furaha na raha, wenyewe walimwengu wanasema hivyo. So furaha unaitumia wakati gani?
Furaha naitumia pale ambapo mwenyewe tu nakuwa nipo na amani zangu, basi nakuwa na furaha.
Unakuwa na furaha ukiwa na amani zako mwenyewe.
Eh.
Na raha
Eh, swali gumu jamani.
ukiwa na mubaba.
Kwa lazima kuwa na raha uwe mpaka uwe na baba? Hapana, unaweza kuwa na marafiki.
Au mimi nimetolea mfano, yani nimetoa mfano.
Unaweza kuwa uko na marafiki. Hivyo sio lazima uwe na marafiki, familia.
Kwa hiyo
Sio lazima uwe na mubaba. Kwani mubaba ndo anakupa furaha sana?
furaha ushanijibu.
Hapana. Eh.
Raha.
Si ndio hiyo raha, sio lazima uwe na mubaba.
Hivi unaelewa tofauti ya raha na furaha wewe?
Eh.
Furaha ulivyonijibu ni sahihi, nimekubali kwamba ukiwa na amani yako ya moyo unakuwa na furaha.
Mhm. Mm. Eh. Eh.
Raha sasa hiyo. Mtu akwambia mimi nina raha au nasikia raha ni, yani hilo neno raha huju kuna sehemu linakaaga.
Mm. Eh, tuliache hilo swali.
Bana, mimi nawaachia nyinyi. Tuambie raha unaitumia sehemu gani na furaha unaitumia sehemu gani?
Mm.
Nataka kufahamu kitu.
Mm.
Una bodaboda wako?
Bodaboda wangu. Eh, bodaboda naye.
Ehe. Unamtumia kwa matumizi gani bodaboda wako?
Kuna matumizi ya nyumbani kumwagiza labda kitu, matumizi mengine labda nimetoka kwenye mishemishe zangu, nimefika sehemu ya kituoni nahitaji kwenda kufika nyumbani kwangu, nitamtumia yeye anifikishe nyumbani.
Kuna kitu gani kimejificha cha siri ambacho wewe unaweza ukaniambia kati ya mabinti wanawake jinsia ya kike na bodaboda wangu? Kwa sababu hiyo kauli ipo kwa jinsia za kike sana.
Mm. Mm.
Utasikia mimi nina bodaboda wangu. Kuna siri gani hapo katikati imejificha? Wanatumikaje hawa bodaboda wangu?
Ah, sasa wanatumikaje hapo siwezi kujua kwa sababu kila mtu ana matumizi yake mwenyewe binafsi na wao bodaboda wao. Mimi na matumizi yangu binafsi na wao na matumizi yao binafsi. Siwezi kujua wala siwezi kumsemea mtu fulani, ah, yule yuko hivi anatumia bodaboda hivi, siwezi kujua. Kila mtu ana matumizi yake.
Aha. Sasa wewe umesema unamtumia kwa ajili ya matumizi yako kama kumtuma.
Nyumba kuja nyumbani kunichukua, kunipeleka stendi, kunirudisha nyumbani hivyo. Sina matumizi mengine tofauti.
Una mahusiano
Ndiyo, ninayo mahusiano.
complete au ndo yale jiegeshe jiegeshe?
Ah, complete.
Yaani kwa maana umeolewa, si ndio?
Kuolewa sijaolewa na mahusiano ambayo yako serious.
Yapo serious kabisa.
Eh, yes.
Na hivi karibuni watu wanaweza wakala hilo pilau.
Muda wowote, saa yoyote.
Je, mpenzi wako, si ndio?
Eh.
Ambaye unaye sasa hivi anamfahamu bodaboda wako?
Mm. Anajua ndio kama nina bodaboda wangu.
Anajua. Bodaboda wako anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Tena nianze kumtaja bodaboda wangu anaitwa nani jamani?
Mpe shout out tu boda. Anakusaidia. Mpe mashavu. Oya, umetisha sana.
Eti nimetisha sana.
Nikutuma nyama nini nini.
Anaitwa Ino.
Shout out to Ino mwanangu sana.
Mm.
Umetisha sana tu bwana dada Jacqueline. Sasa wewe ni mtu muhimu sana kwake. Sasa je, Ino?
Mhm.
Je, kutumwa kwenye magendo Ino? Ino je kupeleka sehemu yote labda kipengele nini?
Hapana kwa kweli. Ah, hapana. Sijawahi kufanya hivyo. Uongo dhambi. Sijawahi kumtumia kwenye magendo yoyote wala kunipeleka sehemu yoyote.
Haja kupeleka hata kwa ex?
Kufanya nini kwa ex? Sina ex. Eh, sina ex.
Una? Hujawahi kuwa na ex?
Sina ex.
Hujawahi.
Eh, sina ex.
Hii ndo miujiza Mlimani City. Dada Jackie hana ex. Nikisema ex yani mpenzi walioachana. Jackie, kuwa serious. Haujawahi kuwa na mpenzi kabla ya huyu?
Sina ex mimi, nimeshakwambia.
Labda alikufanya kitu kibaya, maskini ya Mungu. Jamani, si wanaume. Wanawake mpaka mkumbukwi. Pengine ulikuwepo, haya mtu mpaka asema hana. Sikakuua tayari. Yupo anavyoonekana. Kitu gani alikukwaza? Kitu gani alikuboa sana katika maisha?
Hamna, hajaniboa. Sina ex.
Mizinguo yake nini? Mkorofi, uongo alikuwa.
Hamna.
Atoe hela kwa wakati.
Ah, mimi hela. Mapenzi, kwani mapenzi ni hela?
Kama mapenzi sio pesa.
Mapenzi sio pesa.
Lakini ikikosekana yanapungua.
Inategemea na nyinyi wenyewe katika nani yenu mlikubaliana vipi au mlikutana vipi au mmezoeshana vipi.
Kwa hiyo ukihitaji mahitaji yako muhimu unajigharamia wewe mwenyewe. Huwezi hata kumuingizia mshikaji nini.
Hapana. Kwa nini? Ananigharamikia. Kwa sababu anajua jukumu lake, na sio kwamba eti kila saa unakaa yeye anajua jukumu lake. Hapa bwana, muda fulani nitakiwa nifanye hivi, muda fulani nitakiwa nifanye hivi, basi.
Bila maombi.
Ya nini?
Inasemekana bwana wanawake ndo TRA ya pili, mabingwa wa kutoza kodi.
Ah, inategemea na kila mtu na
Baby nitumie vocha. Vocha imetumia. Mbona hujatuma ya kutolea?
Hapana, hiyo ni mwenyewe. Kama amekupenda kweli atakuhudumia na atakujali na atakuthamini pia. Vyote hivyo atakufanyia kwa wakati, sio mpaka wewe uombe.
Mimi bwana nayo furaha sana kukutana na dada yake ambaye anamtumia vizuri bodaboda wake. Unaweza kumpigia? Tumsikie hino.
Utakumsikie tena?
Msikie tumpe shout out hino bwana.
Alafu
Kama sitaambia tu yaani mpigie hino wewe, mwambie hino mwanangu uko wapi? Kuna jambo baadaye nataka nikuagize. Wewe tumpigie hino. Au sio bwana, anaweza kama ananipanga bwana, hino hayupo.
kwa nini asiwepo?
Kazi yake yenyewe anafanya ngumu, boda boda. Mungu ambariki, amalize siku salama, au sio? Shout out to Ino bwana. Boda boda anaitumika vizuri.
Au niweke na loudspeaker
Mweka loudspeaker tunamsikia hapa.
Mambo ino.
Safi za kwako?
Salama mzima. Oya. Vipi, uko wapi?
Halo?
Upo wapi?
Niko Ruguruni huku ng'ambo ya pili huku.
Ah, basi poa, nitakushtua kama baada ya dakika 5 hivi.
Ah, poa.
Haya poa.
Bwana kweli Ino yupo bwana. Oya tena wala kwa shout out to Ino once again. Ino katisha sana. Ino bwana, wewe bwana ndo boda boda ambaye kwa leo umeonekana ni mwaminifu, una makando kando, umpeleke dada Jackie sehemu zake za magendo. Unajua wanatunza siri lakini sio kesi. Tuwaache na siri zao, sio bwana?
Hizo si labda kama kuna mtu mwingine anafanya naye hiyo issue, lakini kwangu mimi hapana.
Sio wewe. Mpenzi wako unaishi naye?
Hapana, kwa sasa hivi hatuishi naye kwa sababu bado tuko kwenye process.
Kwenye process. Bwana mimi naombea sana Mungu bwana. Dada Jackie bwana, jitahidi sana usije kufanya mistake hapa katikati.
Asante.
Kwa sababu hamna kitu tunafurahia sisi walimwengu kama kula wali kwenye sherehe. Sasa ole wako tukoseshe sisi chakula kwa ajili ya mambo yako ya ajabu ajabu, utatuchanganya sana.
Hapana.
Laana za walimwengu, yani laana za walimwengu ndo zitakudondokea kuliko hata mshikaji wetu.
Hapana, hapana, yani siwezi kufanya hivyo. Kwanza wakati mimi mwenyewe kwanza ni kioo cha jamii, japokuwa bado sijafika kule nakupataka. Kwa hiyo siwezi kufanya mistake.
Unadili na nini ndio?
Mi ni msanii.
Msanii wa nini? Ah, bwana wewe.
Traditional dancing.
Hey! Tumeisha. Ah bwana ndo nasikia hapo Marekani, China.
Nafanya traditional dancing.
Tradition dancing zile za asili zile.
Yes.
Twende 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 tukatambike mzimu. Ai mama, hii ni bwana anaitwa nani wewe?
Hiyo inaitwa One Star.
Oh yule jamaa tradition. Hiyo tradition bwana zinapendwa sana na wageni.
Yeah. Kwa
Kwa hiyo mbaya sana kwenye hizo.
sijui, siwezi kusema sana kwa sababu huwezi jua, si kila mtu na kiwango chake, na ukuta labda kuna wengine wananizidi sana, lakini mimi nipo kwenye kikundi kinaitwa Yagamba Culture Group Makilikili wa Tanzania.
Impact yake ipoje mpaka sasa hivi?
Hivyo hivyo tunashukuru Mungu.
Kibishi tu.
Si unajua tunaamini ipo siku na sisi
Tunaamini wenyewe ipo siku. Na ni muda gani utokea umeanza hivi?
huu mwaka kama wa 9.
Mwaka wa 9. Ah, Mungu asaidie. Mungu asaidie. Na mchizi anaelewa na support.
Anajua kila kitu, anaelewa, hamna shida.
Pengine alikutoa huko huko.
Yaani tuko wote kwenye mlolongo mmoja.
Oyo. Wote mpo kwenye tradition.
Yes.
Ah, bwana Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Jackie, mimi shukrani sana bwana, asante kwa support yako. Bwana sisi bwana tunaitwa Metro Media.
Okay.
Ukitaka kutuona basi YouTube pale utaandika Metro Media TZ, utakutana na sisi. Tunafanya yale mazuri bwana, sisi hatufanyi mabaya. Kwa hiyo amina, amina, amina.
Haya, na Mungu atawasimamia.
Bwana tupo Mlimani City, mlima pekee unaopatikana Dar es Salaam. Huu ndo mlima pekee unaopatikana Dar es Salaam, na sisi ndio tumepata nafasi ya kuja hapa na leo tutapiga story na jinsia ya kike aisee. Story yetu ndio hii. Hii bodaboda wangu hii. Hii bodaboda wangu hii hata mpenzi wangu anayo. Nikija swala la story yoyote kitu kidogo na bodaboda wangu, na bodaboda wangu. Sasa hawa bodaboda wangu hawa nataka tujue hawa bodaboda wangu wana nini? Wanawake kwa nini wanawataja sana? Pengine mtu ana usafiri wake safi kabisa, lakini ukimtekenya, ukiingia kwenye phone book yake lazima ukutane na bodaboda wangu. Tatizo hilo. Kwa hiyo sasa tutapiga story na watu hapa, tuongeongee nao. Dada yake. Tukipata mwingine kama wewe wa kutuelewa, shida kueleweka. Tamvaga mtu akupige kofi.
Inshallah.
Tamvaga mtu akupige kofi iwe kasheshe. Bana poa basi.
Kazi njema.
Ah, nashukuru pia.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti 2 na pleti 1. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.